Kufuatia mkasa wa Londiani uliopelekea vifo vya watu 53 na kuacha wengine wengi na majeraha, jumla ya shilingi milioni 14.5 zilichangishwa. Hii ni kwa mujibu wa katibu wa kaunti ya Kericho Dr. Wesley Bor, ambaye ni mwenyekiti wa kamati kugawa fedha hizo. Bor katika kikao na wanahabari alisema kuwa kufikia sasa jumla ya shilingi milioni 9.3 zimetumika, ila akashindwa kueleza ni vipi baadhi ya familia hazijapokea fedha hizo.
Saa hii hawana kitu ya kujisaidia, na inasemekana tumelipwa na hatujalipwa hata shilingi. Hiyo ni wizi kubwa sana kwa hii Kericho yetu.
Nataka hiyo pesa watu waambie kama ni kweli kama ni uongo penye walipeleka hiyo pesa.
Kulingana na stakabadhi kutoka kwa kamati hiyo, familia 53 ambazo zilipoteza jamaa zao zilipokea 90,000 kila familia, huku wale 24 waliolazwa hospitalini wakipokea shilingi 60,000 kila familia. Jumla ya fedha hizo zikiwa milioni 6,210,000.
Gavana mwenyewe alisema hospitali itakuwa waived. Wametumia pesa ya harambee. Ukiangalia katika hizo stakabadhi wanasema siku hiyo moja peke yake stima ilikuwa 200,000.
Licha ya gavana wa Kericho Dr. Eric Mutai kuhakikishia wakazi kuwa kaunti ya Kericho itagharamia matibabu na malipo ya vyumba vya kuhifadhi maiti kwa walioathirika, kamati hiyo iliidhinisha malipo ya zaidi ya milioni 2 kwa hospitali ya rufaa ya Kericho na zaidi ya milioni 1 kwa hospitali ya Londiani kwa matibabu walioathirika na mkasa huo.
During the fundraiser, His Excellency Dr. Eric Mutai promised, and he has delivered his pledge and waived mortuary fee and also the treatment cost of the victims of Londiani accident. However, we still have critically ill patients and undergoing specialized treatments which requires further surgeries.
Aidha, kulingana na stakabadhi hizo, kamati hiyo iliidhinisha 300,000 kugharamia pikipiki tatu ambazo inasemekana ziliharibika katika mkasa huo. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.